Leo tarehe 12 Novemba mwaka 2023, naomba nitoe taarifa ya tarehe 11 saa 6 usiku kuamkia tarehe 10 mnamo majira ya saa 6 usiku wa kuamkia tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023, kikosi kazi cha madini kinachoongozwa na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama kushirikiana kwa karibu kabisa na waziri wa madini na maafisa madini mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya. Sio mkoa wa Chunya, ni mkoa wa Mbeya wa madini hapo sasa. Mkoa wa Chunya kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Waziri alilitolea siku moja maelekezo baada ya kukamata zaidi ya kilo kadhaa za dhahabu ambazo zilikuwa zinatoroshwa. Lakini leo hii hapa tupo kwa ajili ya mkoa wa madini wa Mbeya ambapo kwa kushirikiana na maafisa madini na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama kulikuwa na mtandao wa ufuatiliaji wa utoroshaji wa madini. Wamefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili wakiwa wanatorosha vipande 28 hivi hapa vya dhahabu ambavyo vilivyochomwa ikiwa ni jumla ya uzito wa kilogramu 1 na gramu 08373 katika gari aina ya gari T 866 EAV Toyota Mark X. Uthaminishaji wa dhahabu hizi umefanywa, umefikia vipande 28, umeonyesha kuwa dhahabu hiyo ina uzito wa kilogramu 1.0873 ikiwa na thamani ya shilingi milioni 142.229, mrahaba ikiwa milioni 8.533, ada ya ukaguzi milioni 1.426, kodi ya huduma 426,687 na senti 96, kodi ya zuio milioni 2,844,586.38, hivyo kupelekea upotevu wa kodi ya serikali jumla milioni 13,231,000 na upotevu wa takwimu halisi ya uzalishaji wa madini ya dhahabu kwenye masoko yetu ya madini yaliyoko ndani ya mkoa wetu wa Mbeya wa madini. Watuhumiwa wote wanashikiliwa kituo cha polisi Mbeya na wamefunguliwa jalada la kesi, jalada la uchunguzi namba MBE stroke IR stroke 5162 stroke 2023 kwa mahojiano zaidi. Hivyo dhahabu hizi zina utaratibu wake wa kuhifadhiwa. Zitahifadhiwa kwenye maeneo ambayo dhahabu zingine zimehifadhiwa, ambapo zinahifadhiwa na BOT. Wakati kesi zikiendelea, dhahabu zinakuwa chini ya ulinzi mkali kuhakikisha kwamba hakuna aina yoyote ya udanganyifu utakaojitokeza wakati wa kuitunza dhahabu na wakati wa kesi ukiendelea. Lakini nitoe rai kwa wananchi. Hii tabia ya kutorosha madini bila kupitia kwenye masoko, hilo la kwanza. Lakini la pili, kuto kulipa kodi ya serikali. Lakini la tatu, kufanya biashara kinyume na utaratibu wa serikali waliouweka, kwa maana unakusanya dhahabu kwenye vificho na pia unasafirisha kwa kificho. Hiyo maana yake wewe sio mzalendo halisi na unaendelea kuibia serikali yetu. Kwa hiyo hili kosa ni kubwa na serikali inaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba haki inatendeka, kwamba watuhumiwa wanapata haki yao na serikali inapata haki yake. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa wadau wote, mkiona kuna dalili ya Mtanzania yoyote anaonyesha kwamba ananunua madini bila kufuata utaratibu, iwe mkoa wa madini wa Mbeya au mkoa wa madini wa Chunya, basi toeni taarifa haraka sana kwenye ofisi zetu za madini kupitia kwa upande wa Mbeya, Oscar Kaloa, yeye ni afisa madini wetu wa mkoa wa Mbeya. Lakini pia ukienda kule mkoa wa Chunya wa madini, napo kuna afisa madini wetu pia mkazi wa mkoa. Kwa hiyo tupeana taarifa ili tuweze kuisaidia nchi, tuweze kusaidia mkoa wetu wa Mbeya ili usipoteze mapato katika udanganyifu wa aina yoyote. Jambo lingine nisisitize, mkoa wa Mbeya una masoko yake yapo na madini yanachimbwa na watu wanakwenda kuuza kwenye soko la dhahabu. Hakuna haja ya kutorosha madini, hakuna haja ya kufanya udanganyifu. Maana yake ni kwamba tuwe wazalendo kwa ajili ya nchi yetu, tuwe wazalendo kwa ajili ya mkoa wetu wa Mbeya, ili mkoa wa Mbeya uwe na kama tunavyoona Mheshimiwa Rais anajenga miradi mikubwa ya barabara, miradi mikubwa ya maji. Fedha zinatoka kwenye tozo kama hizi za madini na tozo zingine. Lakini madini haya vipande zaidi ya 28 vilikuwa vinatoroshwa na kupeleka maeneo ambayo hatolipa kodi ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii nimshukuru sana Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde na afisa madini wa mkoa Oscar Kaloa kwa ushirikiano mkubwa ambao tunafanya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo hivi bila kuwa na huruma ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba zoezi hili ni endelevu na tutaendelea kuwakamata tu, na mwisho wa siku mpaka mwache hiyo tabia.
Ofisi ya Madini imejipanga kusimamia shughuli za utafiti, uchimbaji, uchakataji, biashara ya madini, lakini pia na mauzo ya madini. Lakini vile vile ofisi imejipanga kuhakikisha kwamba inadhibiti pia utoroshaji wa madini hasa ya dhahabu. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa mazingira wezeshi na rafiki hasa kwa wachimbaji na kutoa kodi ambazo zinalipika huku ikihakikisha kwamba wachimbaji wanapata pia faida. Kwa kumekuwa na changamoto ambazo zinajitokeza za baadhi sasa ya wachimbaji au wafanyabiashara ya madini kuto kufuata taratibu hizi. Sisi kama ofisi tutumie muda huu au tutoe rai kwa wachimbaji. Gharama za uwekezaji ziko wazi, zinafahamika, serikali inafahamu, lakini pia hata wachimbaji wanafahamu kwamba wanapolipa hizi kodi zote za serikali bado wanaweza kupata faida. Tutoe rai waache vitendo vya kufanya utoroshaji wa madini, kwa sababu sasa hivi serikali imewawezesha Watanzania wengi kushiriki uchumi wa madini. Kama mnavyofahamu, sasa hivi waziri wetu wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde anasema, ameleta kauli mbiu inayosema madini ni maisha na utajiri. Watanzania wengi sasa hivi wameshaingia kwenye uchumi wa madini na wanafaidika na madini. Hakuna sababu za msingi za Watanzania, wafanyabiashara, wachimbaji kurudi kule ambako tulikuwa tumeshatoka. Siku za nyuma madini yalikuwa hayatupi chochote kama Watanzania, lakini sasa hivi tunaona faida ya Watanzania kushiriki katika uchumi wa madini na kupata faida kubwa. Kwa hiyo rai yetu ni kuwataka waendelee kufuata taratibu ili tuweze kufaidika wote kama Watanzania, lakini pia na nchi iweze kupata mapato ya kimadini. Asante. Nafikiri sheria ziko wazi kwa mtu ambaye hafuati taratibu za biashara za madini. Mtu yeyote ambaye akikamatwa, cha kwanza yeye mwenyewe anakamatwa, lakini madini yaliyo ambayo ameyafanyia hiyo biashara kinyume cha utaratibu yanataifishwa, lakini ikiwezekana pia na mali ambazo zilishiriki katika zoezi zima la utoroshaji nazo zinataifishwa, ukiachia mbali sasa na yeye mwenyewe kufungwa. Kumbe sisi Watanzania hatuhitaji kuingia kote kwa kuanza kufungwa na kuacha familia zetu. Tufanye hii biashara kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni ili tuweze kufaidika sisi kama familia, kwa maana ya Watanzania wenyewe, lakini pia kujenga uchumi wa nchi yetu Tanzania.
Mkuu wa mkoa nakupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya kwa Mbeya hii kwa ajili ya mambo ya madini. Tuna madini mengi hapa Mbeya. Tuna madini ya mkakati ambayo sasa hivi watu tumeingia kufanya kazi kwamba Mbeya ibadilike. Mtu anakwenda kubeba kitu kama hiki, anaondoka nacho, anaficha, mwisho wa siku amekamatwa. Sasa napenda nitoe rai kwa wachimbaji wadogo, wakae wakijua kwamba Mbeya iko imara, iko imara mno. Na mimi mwenyekiti wangu ameniambia kwamba uwaambie kwamba watu waache kutorosha madini, vinginevyo kila atakayekuwa anatorosha madini ataishia kukamatwa, kwa sababu Mbeya na Chunya ni baba mmoja mama mmoja, maana baba yetu ni huyo hapa. Sasa wewe unatorosha, unakuja unaleta huku, unajificha, mwisho wa siku umeshakamatwa. Mwisho unaanza kuongea kwamba maafisa madini wa Mbeya ni wabaya, maafisa madini wa wapi. Mimi nikupongeze sana afisa madini, tutatoa ushirikiano mkubwa sana kwako na mkuu wa mkoa, tuko karibu sana na wewe, tutatoa ushirikiano mkubwa ili wanaotorosha madini, pengine haya tumekamata ni kidogo sana, yapo yanayotoroshwa kwa wingi. Sasa ni ngumu hata Tanzania, waandishi wa habari, tunaomba msaada kwenu, mtusaidie kuwakamata watu kama hao. Ya kwangu ni hayo.